Karibu mwana CWG Digital. Leo pia ni siku nyingine tena ambao tuko hapa kukupa update na matukio mengi zaidi ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Muhimu kwako ni kupata kile ambacho kilichokuwa bora zaidi, lakini pia vile vile chenye kukufanya ukafahamu nini kinachokuwa kinaendelea. Stori ya leo itaihusu klabu ya Yanga na kile ambacho kilichokuwa kimejitokeza siku mbili nyuma. Stori kubwa ni Yanga, tunakumbuka siku ambayo ya harambee ya CCM waliweza kuchangia milioni 100 ambapo baadaye ikaja kuleta mzozo mkubwa sana. Sasa kama unataka kufahamu yote haya, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uendelee kupata dondoo na habari nyingi zaidi kutokea hapa hapa ndani ya CWG Digital. Subscribe, like na ucomment. Muhimu, ukifanya hivyo utatufanya sisi tuendelee kukupa details zetu kwa haraka, lakini pia vile vile uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kufahamu mengi ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Baada ya Yanga kutoa milioni 100, mashabiki walikuja juu ambapo wakasema inakuwaje, mambo ya soka yanaingizwa kwenye siasa. Tunafahamu klabu kama klabu inakuwa ni taasisi ambayo ndani yake ina wanachama tofauti tofauti. Sasa imekuwa ni mzozo mkubwa, kwa nini waichangie CCM? Lakini na kuna vyama vingine ambavyo vya siasa vipo, wao wanaonyesha msimamo kwa CCM kwamba inaonyesha Yanga ni klabu ambayo labda iko kwa minajili tu ya Chama cha Mapinduzi. Story ilienda mbali zaidi na baadaye ikaja kwamba waishtaki Yanga kwa FIFA kwa hiki ambacho kinakuwa kinaendelea. Baada ya hii, Yanga wakatuma posti yao kwenye mtandao wao wa Instagram, ambayo posti hiyo ilipostiwa siku ya tarehe 14, na sisi tukaipata ile posti. Posti ya Yanga ambayo ilikuwa imepostiwa ilikuwa imeandikwa hivi: taarifa kwa umma, Agosti 14 mwaka 2025, uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwenye Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mchango ule uliotolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Saidi Mohamed, na sio kupitia hela ya wanachama au kutoka kwenye mfuko wa club. Kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato, GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka mitatu kutoa fedha na misaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Hii ilitolewa na afisa mtendaji Andre Mtine tarehe 14 mwezi wa 8 2025. Na chini pale kwenye caption wakaandika matofali hayajauzwa. Sasa baada ya kutoka kwa posti hii, tukakaa watu wakatuma comment zao, wakatuma jumbe, taarifa zifiki jamani FIFA. Mambo mengi yakawa yamezungumzwa na watu, kila mtu akawa anazungumza lake, wengine wakawa wamekubali kwa hiki ambacho kimezungumzwa. Lakini baadaye, baada ya muda fulani, kwenye page ya Instagram ile posti ambayo ilipostiwa ya taarifa kwa umma bwana ikatolewa, yani ikafutwa. Sasa hapa ndipo swali linapokuja kujitokeza, nini kimetokea? Nini ambacho kimepelekea mpaka kwa posti hii ambayo ilipostiwa na wenyewe Yanga kufutwa au kutolewa kwenye peji ya Instagram? Wengi wanazungumza yao, inawezekana ikawa hivi, inawezekana ikawa hivi. Sasa wewe kwako una comment gani kwa hiki ambacho kimekuwa kimejitokeza? Muhimu kwako, kwa kuwa wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sisi kila muda na kila dakika tunaendelea kukupa details na taarifa nyingi ambazo zinahusu masuala ya kisoka. Hii imekaaje kwa minajili ya masuala ya kisoka? Hivi kutolewa kwa hiki ambacho kilikuwa kimepostiwa, lakini pia vile vile na kusemekana Young African kuchangia milioni 100 katika suala la kichama, imekaaje kwako? Na unaweza kutuma comment yako kupitia hapa hapa ndani ya YouTube channel yetu. Hii ni CWG Digital. Tuko hapa kukupa details na habari nyingi zaidi ambazo zinahusu masuala ya kimichezo. Na kukumbusha tena na tena, kama haujasubscribe, subscribe, like na comment. Muhimu kwako ni kusubscribe, muhimu kwako ni kulike, muhimu kwako ni kutuma comment, ili mradi sisi tuwe miongoni mwa watu wa mwanzoni kuendelea kukujuza, kuendelea kukupa taarifa, kuendelea kukuambia hapa na hapa ni nini na ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea. Maana CWG Digital tupo kwa kukuhabarisha. Lakini nikukumbushe tu, Yanga bado wapo kwenye pre-season yao, ambapo tunafahamu Wanajiandaa kwa ajili ya msimu huu wa 2025 2026 na wachezaji wengi wameweza kuwasajili. Miongoni mwa wachezaji ambao sasa hivi gumzo kwenye klabu hiyo ni Shabalala ambaye ametoka kwenye klabu ya Simba. Na kukumbusha tena na tena, subscribe hapa, sisi tunakupa habari iliyokuwa makini na habari yenye vigezo, na wewe mwenyewe ukiipata utaweza kufaidika zaidi. Usisahau kusubscribe na kukumbusha tena na tena, hii ni CWG Digital. Subscribe kwa niaba ya kupata taarifa, kwa niaba ya kupata maarifa na kwa niaba ya kuelimika zaidi.